Wema na Irene Uwoya na Wema wamependeza mno, na unaona nguo zao jinsi ambavyo walikuwa wamepania. Na kitu kingine pia ambacho wao waliweza kukizungumza kuhusiana na kuto kuhudhuria katika hizi sherehe ama Wolper kuwatetea ilikuwa ni katika kuhakikisha mtu anapata muonekano mzuri katika sherehe. Just imagine Irene Uwoya pamoja na Wema Sepetu wangehudhuria katika sherehe zote ambazo Wolper aliziandaa. Hivi niambie wangevaa nini? Makeup gharama zake ingekuwaje? Kwa hiyo walijiepusha na vitu vingi sana, lakini ukumbini tumeweza kuwaona, na sio hao tu, wengi waliweza kuhudhuria, akiwemo huyu hapa mwanadada Karen kutokea katika tamthilia ya Pazia, lakini Vunja Bei kaka yake na Whozu yuko hapo, Mwijaku kama kawaida tena anafanya mambo yake hapo.
Kapoa Franki kapoa.
Okay, so Mwijaku kama kawaida yake mbwembwe zinakuwaga nyingi katika tu kuhakikisha kwamba vibe linakuwepo la kutosha kweli kweli. So Vunja Bei pamoja na rafiki yake Frank Knows waliweza kuhudhuria pia, lakini baada ya kufunga ndoa ndio hivyo Martin Kadinda amewadesignia nguo hapo ndugu zake hao na kuweza kufika katika hiyo sherehe. Of course gauni la Wolper ni zuri mpaka zuri tena. Kwa hiyo wameinvest kwa kweli, kiukweli wameinvest katika kuhakikisha wanapendeza ama kupata muonekano mzuri. Lakini pia ukija katika swala zima la kupendeza, yani Wolper alipania kwamba mwezi wa 11 ni wa kwake, mwezi wa 11 kila kitu kitakuwa kama ambavyo yeye alikuwa ametarajia ama amepanga kiwe. Na kama ambavyo unaona hapa ni kweli imetokea vile vile, kwa sababu hiyo gauni tu ya Wolper, kwanza tukianzia ile ya kanisani ni expensive. Haya, tuje hii ya ukumbini nayo ni balaa. Kwa hiyo Wolper huenda ikawa aliandaa hata milioni 100 kwa ajili tu ya hii harusi, na sijui kama watu walichangishwa sana, I don't know. Sababu tunaona tu watu wakiwa wanapelekewa kadi za mchango na za mwaliko za mchango, hatukuona wakiwa wanatembezewa, labda walitembezewa. Manake kwa hii harusi inaonyesha ni kwa jinsi gani Wolper alikuwa amejipanga yeye pamoja na baby daddy wake kuhakikisha wanakuja kuvunja rekodi, and of course wamefanikiwa kweli kuvunja rekodi, kwa sababu sijui kama kuna harusi ambayo watu wamemwaga pesa kama hii. Sisemi kwamba harusi kubwa ama harusi nzuri, no, nazungumzia harusi ambayo imemwaga pesa mpaka imemwaga tena. Watu wanavaa nguo nne nne afu zote za gharama, watu wanafanya shughuli kumi kumi, sio masihara ise. Lakini bado swala litabaki pale pale kwamba hakuna ndoa ambayo imevunja rekodi kuwa harusi nzuri kama ya Nandy. Huo ni ukweli usiopingika, na kama wewe una maoni yako mengine ni sawa, tutayapokea. Nicole naye bana anamuuliza bebi wake ndoa lini, kwa sababu anatamani.
Baby, ndoa lini? Ndoa lini? Kaka vipi?
Mbona unaulizia ndoa?
Wewe uone kumependeza hapa.
Kumedamshi.
Ngoja bana, mimi sijala.
Nicole naye anatamani kuingia kwenye pingu za maisha. Wewe unahisi nini ambacho shemeji anakwama?
Shemeji anakuwa mtonyo.
Eh?
Mtonyo tu.
Mtonyo. Kwa hiyo Nicole anataka mtu mwenye mtonyo.
Wewe hutaki mtonyo duniani, unajua usinivuruge.
Mimi mtonyo nautaka, na kuna watu wanasema kwamba Nicole anaishi maisha ya ghali sana. Je, mwanaume atakayempata atakuwa ni mwanaume wa aina gani?
Wewe umeoa?
Eh?
Wewe umeoa?
Mimi nishaoa.
Ah. Basi yani mwanaume ni yoyote Mungu anaileta. Hata nikipata mpishi kule, mhudumu, yote kheri. Niache kwanza sijala.
Kuna watu wanasema kwamba unaishi maisha expensive sana, mjengo wako ni tu umesimama bilioni hivi. Je, kwenye mahali itakuwa ni shilingi ngapi?
Kikweli mahali elekezi ya Kitanzania kawaida huwa ni milioni 4, 3, si ndio? Sasa mimi utake kunipeleka kwa milioni 200, wakianza kunipiga huko. Kawaida, mali kawaida, sio kujikweza sana.
Okay.
Ya, mali ni kawaida milioni 4, 3, mali zetu za Kitanzania.
Hivi siku Nicole anaingia kwenye pingu za maisha atahitaji mahali kiasi gani labda mpenzi wake aweze kumtolea?
Kawaida 4.
Milioni 4.
Ya, yani mimi nitatolewa mahali ile ya Kitanzania.
Milioni 4.
4, 3, 5 za kawaida.
Kuna mabinti wa Kitanzania wanaolewa kwa 300,000, 600,000, why wewe milioni kadhaa?
No, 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 no. Kama wazazi wangu wakitaka 500,000, 3, mimi sitapinga.
Kwa nini?
Kwa sababu ndio wameamua wazazi. Wazazi ndio kitu cha
Inasemekana kwamba mtu akishafika miaka 30 ama kukaribia hapo, basi waga mbwembwe zinapungua.
Tamani kuingia kwenye
So I think Nicole naye ameshaanza kuingia katika hiyo chama ya wana, tayari umri ushaanza kumtupa mkono. Kwa hiyo yeye mahari yoyote tu jamani. Mmesikia Wajuba? Hebu fanyeni kuchangamka basi, mbona mnalala sana? Mtoto mzuri, hebu angalieni kwa ukaribu.
Rudi nyuma kidogo, alafu nikuombe sasa my sister Jacqueline pamoja na kaka yangu Rich, naomba na ninyi msogee hatua mbili, sogee hatua mbili, ya tatu, ya nne, ya tano. Si tuwapigie makofi na vigelegele, makofi na vigelegele kwa ajili ya maharusi, makofi na
Kiukweli Wolper amependeza sana, lakini hapa nilikuwa nawaonyesha hii pisi ambayo inaolewa kwa milioni 4 hata kwa 500,000. Jamani, pisi imesimama hiyo, hebu fanyeni muwai basi. Lakini pia Wolper gauni yake hii kiukweli kabisa gauni imemtoa mpaka imemtoa tena. Kwanza haina makorokoro mengi, haina ule mburuziko mkubwa, haina mambo mengi, lakini amependeza, ni yuko on point. Sasa tukija katika swala zima la keki, hebu angalieni keki kwanza. Ni mwendo wa gorofa, ni mwendo wa magorofa. Yaani keki hapo unaweza kukuta ni milioni 1. Kwa hiyo mkae tu mkijua kwamba harusi ya Wolper ilikuwa ni ya gharama sana. Sijajua kama wakitoka hapo pia watakuwa na pesa nyingi kiasi hiko iko kama ambavyo wanazimwaga katika harusi, I don't know. Lakini mimi ninachojua ni kwamba Wolper ameamua kufanya sherehe yake kuwa ya kihistoria, na pengine anataka kuvunja rekodi, akae kwenye rekodi na asije mtu akaja kuvunja rekodi yake. Sijui kama kuna mtu atakuja kufanya tena harusi kubwa kama hii, na labda tuamini, acha tuamini kwamba huenda wakaja kufanya harusi kubwa kama ya Wolper pia. Manake watu kupenda kuvunja rekodi za wenzao. Tunamwona hapo baba na mama Wolper wakiwa wamependeza leo. Mama amepaka makeup, mama mrembo, alafu mama kafanana na Wolper. So everything was good jamani, everything was cool katika sherehe. Ukumbi ni mzuri, tofauti na wa send off. Watu walikuwa wanausema sana ule ukumbi wa send off ulikuwa ni mbaya, lakini huu hapa ukiangalia kuanzia chini katika floor mpaka kule juu ni hatari tupu. Na ukumbuke kwamba harusi waga inakuwaga ni ya upande wa mwanaume, yani wakina Rich Mitindo harusi ilikuwa ni jambo lao.
Unamwamini Mungu na unawapenda wanaoana.
Haya, wewe mwenzangu, unahisi uzuri upi ambao umeonekana ukachaguliwa uwe mate, sura, shape ama nini?
Vyote vyote mnavyo.
Vyote vyote unavyo. Sasha.
Huyo bana anaitwa Niffar yule pale, mmemuona eh. Leo tunamuona na rangi ya chocolate. Chocolate imezidi kwa chocolate kwa sababu kamera hajatumia filter ya kwake. So mkae mkijua mnawaona jamani, sio weupe mnaowaona katika hizo pages za Instagram wakiwa wanajishaua na Snapchat na nini, hizo sio rangi zao. Kuna maid hapa sijui ana mimba.
Amani, kusherekea.
Sawa. Mdogo wake babu. Njoo. Njoo hapa mdogo wake babu. Njoo, njoo, njoo tukae hapa. Tupige story. Vipi, uko poa?
Poa.
Mmechukua muda gani kufanya mazoezi ya ngoma ambayo mtaingilia hapa?
A few minutes.
2 minutes.
Yeah.
Kwa hiyo tuangalie tutarajie nini wakati mnaingia?
Explicity. Well, kitu extraordinary actually. Yeah.
Wewe una dogo wewe.
Okay, so mambo yalikuwa ni mengi.
Jamani, swala la ndoa tena utanuna, si utaonekana wewe mbaya.
Mbaya.
Lazima ufurahi.
Kabla sijaenda mbele, hebu niambie. Una kipi cha kumwambia Rich na Wolper leo wamefunga ndoa?
Wanichukue honeymoon mimi nikae mpiga picha.
Huyo ni Malkia Karen ambaye ni mtoto wa Gardner G Habash pamoja na mama yake wa kambo Lady Jaydee, naye pia amehudhuria katika sherehe ya Wolper. Kwa kifupi naweza nikasema kwamba Rich Mitindo na Wolper wameweza mpaka wameweza tena. Sherehe ilikuwa ni kubwa, though katika uzuri I don't know, lakini mimi ninachojua sherehe ilikuwa ni kubwa. Sherehe wametumia pesa, yani kila kitu kilikuwa vizuri kiukweli kabisa. Hatutaki kupambanisha hapa sherehe ya mtu mmoja na mtu mwingine. TID.
Fresh, mambo vipi?
Uko vizuri?
Mungu anasaidia.
Hebu niambie, umependeza.
Asante sana.
Nani kakuvalisha?
Eh bana, mnyama hapo.
Mnyama.
Yeah.
TID mnyama. Hatari. Kitu fulani cha pink. Nani kazingatia muonekano wako leo?
Atakuwa mtoto Rich tu.
Mtoto Rich. Hakuna mwingine.
Ana mitindo mikali.
Rich na Wolper umefanya kitu kikubwa sana leo. Labda neno moja kwako kwa Rich na Wolper.
This is just the beginning, au sio? They need to focus on what they wanted to do in a real life.
Kwa mara ya kwanza TID amejibu kistaarabu, amejibu kinyonge, amejibu vizuri, amejibu kwa adabu. For the first time, kwa sababu hatujamzoea hivi TID mnyama.
Kuwaona wanaingia kwa namna gani, ama ungetamani kuwaona vipi usiku huu?
Leo akiingia vyovyote tu mimi I will appreciate it. Yeah.
Kivurande, neno moja kwa Wolper na
Okay, so habari ndo hiyo, mambo yalikuwa ni mengi. Kina Zamaradi walikuwepo, kuna Abduli alikuwepo, mzee wa Kombolela huyo, lakini watu wengine wengi sana walikuwepo. Interest ndio ilikuwa kama hivyo, Wolper kutaka mambo mengi, kumbe aliingia na mburuziko bwana. Kumbe kulikuwa na mburuziko mwingine huku jamani, lakini naona walipofika pale mbele wakaamua kulitoa hilo la nyuma waga linaitwaje, jina lake limenitoka, lakini kiukweli da jamani, wanawake hebu oleweni tu. Oleweni mkafurahie siku zenu za harusi. Alafu kuna watu wanatamani kuolewa kwa sababu ya sherehe. Please, usiolewe kwa sababu umetamani sherehe. Olewa kwa sababu umeshaaminiana, umekubaliana na huyo mtu wako ambaye mnataka kuoana, mnawezana, mtawezana. Hiyo ndio ndoa. Lakini hivi vitu vingine vinakujaga tu baadaye, viko kama extra, mambo ya sherehe na nini. Hivi ni vitu ambavyo sio vya kuvizingatia sana. Mnaweza mkaenda tu mkafunga ndoa yakaishia hapo, lakini mkaendelea na maisha yenu. Maanake kuna watu wanatakaga tu sifa za shughuli basi, lakini hawajui kama huko mbele mnakwenda baada ya watu wote kuondoka hapo ukumbini, ni wewe na mumeo ama wewe na mkeo ndio mnakwenda kuishi. Sasa kama mlioana kwa ajili ya sherehe, usifikiri kila siku itakuwa sherehe. Hapo leo mmetengewa chakula mezani, mkala vizuri, lakini unakokwenda wewe mwanamke ndio utakuwa sasa waitress katika nyumba yako, ukae ukijua. Sasa kuna watu wanakuambia natamani niolewe leo then kesho nirudi nyumbani kwa mamangu baada ya sherehe kuisha. Yes, vipo na vinatokea kwa sababu watu waga wanachukulia vitu poa sana. Wanachukulia sherehe, unaona kitu kizuri. Heri ya Wolper na Rich Mitindo washaishi, wanajuana. Kwa hiyo kutoka hapo hakuna geni. Mimi sina la ziada, tukutane tena next time. Bye bye.